Maeneo haya sio ya biashara. Kwa hiyo haturuhusu mtu kuweka yani kitu chochote kinachoitwa kujenga. Maeneo haya sio ya biashara. Haturuhusu kuweka mtu yote kinachoitwa nini? Kujenga. Kwa mfano, unasema wewe mnaweka mabanzi na nini? Kama unaweza weka kitu ambacho utabeba jioni unaondoka nacho. Kwa sababu ile mabanzi ni uchafu kwa jiji. Na ndio bosi. Yale mabanzi na vile vikamba unavyoning'iniza vinapita pita hivi ndani ya jiji letu ni uchafu. Kama unasema okay, nataka niweke biashara yangu kwenye eneo hili, sawa? Hicho kitu unachokiweka hakikisha unaondoka nacho jioni. Sawa? Hakikisha unaondoka nacho jioni. Mimi watu wangu wa patrol humu wanapopita wakiona vitu kama hayo mtaniuzi, mtanikasirisha. Maana usafi wa jiji ni jukumu letu sisi wenyewe. Sasa tunajenga soko pale, soko kubwa kama lile la Kariakoo Nzuguni. Soko lile ni kubwa sana. Tumeweka mazingira rafiki kwa wamachinga na wafanyabiashara wengine. Sawa? Lakini inajengwa stendi kubwa Afrika Mashariki pale Nzuguni. Ile stendi ina eneo la ekari 87. Ile stendi ina parking ya watu wa bodaboda, watu wa bajaji, watu wa taxi 500. Ile stendi hata bodaboda pia mnapaki pale, wala kusumbui mtu. Unakwenda kuna sehemu imeandikwa bodaboda namba 1. Unapaki pale unasikia unaangalia abiria kidogo. Kwa raha kabisa. Yaani unajidai kabisa. Hamna anasema toka toka, mzee bwana hii parking ya bodaboda hii. Sasa kuna wanaoshuka. Na kumbuka kwenye stendi kuna wanaoshuka hawezi kupanda taxi, si ndio? Atafuta bodaboda, si ndio? Kwenye stendi anayeweza kupanda taxi atapanda, anaweza kupanda bajaji atapanda, au nini bodaboda atapanda. Kazi hii ni agizo la Mheshimiwa Rais ili kusudi kila Mtanzania aone nchi yake ana raha nayo. Na ndio maana hata sisi tunagusa kila makundi. Hivi jamani, hata kumpigia makofi Mheshimiwa Naibu Waziri, hata kumpigia makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Kwa sababu mimi mwenzenu kazi yangu mimi ni kutekeleza. Mniambie tu, hata hizo hela mimi sitafuti mimi. Mimi naletewa hela, natekeleza wajibu wangu. Sawa? Hela wanatafuta Mheshimiwa Naibu Waziri, hela wanatafuta Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Machinga. Hivi nani yuko tayari kupishana mshahara? Nani yuko tayari kupishana mshahara?
Ndio maana tumeenda paka kule, hatutaki kupishana na gari la mshahara.
Sasa viongozi nyinyi mwe waaminifu. Mwe waaminifu, mwe na hofu ya Mungu. Watanzania hawa hakuna ambaye anaona raha kaa juani. Hakuna. Mimi nafikiri kuna mtu anapenda kukaa juani? Hakuna anayependa kukaa juani, mimi wanaamini hivyo. Hakuna. Inayempeleka kwenye jua ni ziki. Anatafuta chochote kitu apate maisha. Ndio kweli. Nakosea hapo? Wewe una hela nyingi, unafikiri unaweza kukaa babani kujua katika kupiga? Basi utakuwa kichaa wewe. Si ndio? Kwa hiyo na sisi viongozi tunatambua hilo. Kwa hiyo niwaombe. Maeneo haya wanaopita wenzetu kwa miguu, wajibu wetu ni kuwaachia wapite. Kwa bahati mbaya zaidi, ukimziba huyu ndio anayenunua. Unanielewa? Sasa maeneo ya windini huku kwetu waache watu huru wanani wafanye biashara, watu waishi maisha yao. Huku tulipo maeneo haya makazi ya watu tunawaomba chonde chonde. Huku kweli niwaombe sisi viongozi na wanii tuwe macho. Hapo masoko utanisaidia. Pita na hao viongozi. Mimi naomba wao nisaidie. Sawa jamani? Hawa nisaidie wenyewe. Wapite viongozi afanye mkurugenzi. Tumeona hapa, tumeona hapa, tumeona hapa hakuna bugza. Sawa? Hapa hakuna bugza. Hapa hakuna bugza. Wao wafanye hiyo kazi, niletee majibu kesho Jumapili. Sawa?